Hamujambo ndugu Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo, pembe ine zote za dunia, mahali popote ulipo Mkongomani, na kutakia afya njema na yenye baraka kubwa sana, na wanaopatikana kwenye shida mbalimbali hospitalini, eneo zingine, vitandani, wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo, tukiwa wazima basi Mungu atubariki. Na wale ambapo wana shida mbalimbali kama ndugu zetu wanaopatikana eneo za mapambano Nord Kivu, Sud Kivu na eneo zingine, Mungu atazidi kuwapa neema. Ujumbe ninao wa ndugu zangu Wakongomani mahali popote pale mlipo ni ujumbe wa ushirika, kuwa pamoja, sisi wote kuwa pamoja, kufanya kazi pamoja ili tuokoe nchi yetu katika mikononi mwa wavamizi wanaokuja kuvamia nchi yetu, wauaji wanaokuja kuua Wakongomani kwa ajili ya kupora mali yetu, na si wengine, ni nchi za kigeni. Ukiangalia kazi yote unapoifanya pasipokuwa na nguvu za Mungu, kazi yote unapoifanya pasipo kutanguliza Mungu. Nasikia watu wengi wanasema ya kwamba watu wanaofanya mapinduzi hawawezi kutia Mungu mbele, watu wanaofanya kazi ya mapambano hawawezi kutia Mungu mbele. Yaani mkiwa mapinduzi mnaweka Mungu mbele, hamwezi kufanikisha. Hapana, wa ndugu zangu, watoto wa Israeli walifanikisha kwa kuwa walitanguliza Mungu katika kazi zote. Na sisi mwaka huu, sisi wote Wakongomani tuungane pamoja, tufanye mapambano, tumuombe Mungu mbele, tutangulize Mungu ili atupe nguvu, tugomboe nchi yetu inayovamiwa na wavamizi. Angalia kitabu cha Zaburi 127 inasema nini? Unapofanya kazi pasipokuwa Mungu unafanya kazi bure. Unapokesha bila Mungu wakesha bure. Kazi yote tunapofanya pasipokuwa Mungu hatutafanikisha. Ukiangalia kitabu kile cha Zaburi 115 inasema nini? Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Utamalizia pale. Kwa kuwa ni lazima mwaka huu tutangulize Mungu na tutapata ushindi. Kuna watu labda wanaweza wakasema ya kwamba tuna vikundi vikundi, tuna watu mbalimbali, Wakongomani wana vikundi vikundi. Mwaka huu ni mwaka wa Wakongomani wote kuacha masababu ya mavikundi vikundi, kuacha vyeo, kuacha vinginevyo, tuungane pamoja ili tufanye kazi. Hata watoto wa Israeli walipotoka kule Misri katika nchi ya utumwa, ukiangalia tu kitabu cha Kutoka, uanze mwanzo tu uende kule vile mpaka mwisho, utapata hadithi ya watoto wa Israeli ili wapate ruhusa ya kutoka kwao waende kwenye nchi ya ahadi. Mungu alifanya pigo na pigo, lakini haikuwezekana. Na watoto wa Israeli walikuwa wamekwisha kukata tamaa. Watoto wa Israeli walikuwa wamekwisha kukata tamaa. Lakini siku moja Farao aliwaambia watoto wa Israeli, ondokeni kwenu, mwende kwenu. Utaangalia kitabu cha Kutoka 12:31, utaangalia kitabu cha Kutoka 43. Hapo watoto wa Israeli walipewa ruhusa ya kwenda kwao. Na sisi ni lazima mwaka huu, hata ijapokuwa tumekwisha kuteseka muda mrefu, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwa sisi Wakongomani, kupata amani, kuondoa aibu ya Wakongomani katika dunia, kuwaondoa wavamizi wanaokuja kuvamia nchi yetu kwa ajili ya kupora mali yetu, ambapo wametuiba, wametubaka, wametunguzia manyumba, wamefanya vitendo vingi viovu. Ila mwaka huu ni mwaka ambapo tuna matumaini ya kwamba Mungu atatuondoa katika hayo yote matatizo ambapo tunayo. Na kuna watu wanasema ya kwamba labda watu hawawezi kuungana pamoja juu tulipiganaka, tulisozanaka, niliasi nikatoka katika kikundi chake, na hata wengine leo wanapatikana kwa M23 ni Wakongomani, labda hatuwezi kuungana. Wengine wanasema ya kwamba labda watu wakitoka kule kwa M23 wanakuja kujiunga na sisi huku, wale Wakongomani halisi. Sio jambo la ajabu. Hata watoto wa Israeli walipotoka Misri katika utumwa wakafika kwenye mto ule, Musa walipofika kwenye mto ule, Farao akaja na majeshi yake kuja kufuata watoto wa Israeli. Watoto wa Israeli walipoona jeshi la Farao linakuja, walimgeukia Musa, wakamwambia Musa, unakuja kutuuisha, ungetuacha kule kule ulipotutoa. Musa alikuwa na mawazo mazuri ya kusaidia ndugu zao, lakini wakamgeukia. Hata ukiangalia walipofika njiani tena, Musa anapanda milimani, alikuja kuta huku chini wa ndugu zake wanaanza kuabudu ndama, wanaanza kuabudu miungu, wanakamata mahereni, vitu vingine, wanachonga ndama, wanaanza kuabudu.
Wanamkasifu na kumkana Mungu wa Musa. Lakini hiyo haikutosha na haikutuma ya kwamba watoto wa Israeli wasifike kwenye nchi ya ahadi. Walifika tu. Na sisi Wakongomani japokuwa tulikuwa na bumizozo, bumizozo, bumatatizo, bumatatizo, bwingi bwingi, mwaka huu ni lazima tuachane na bumasababu, tuachane na matatizo, tuungane pamoja, tupiganishe adui ili tuokoe, tunusuru nchi yetu. Waombee sisi wote Wakongomani ili mpate amani nyinyi wote na tupate amani ya kudumu sisi wote. Leo ni siku ya 4 tariki 9 mwezi wa kwanza 2025, si mwingine ni MBÙTO YA BATÙ MWENEBATÙ BUSHIRI AIGLE mzee dola kubwa. Nina kumbukumbu, aidha ninataka kuwakumbusha Wakongomani wote na dunia mzima ili mpate kukumbuka haya ambapo nitakwenda kuwakumbusha kwa siku ya leo, kwa kuwa walio wengi wamekwisha kusaulika haya kulingana na siku zimekwisha kuwa za kutosha. Tuwe sote pamoja, na atakayepata sauti hii ampe mtu mwingine ili asikilize na akumbuke haya nitakayowakumbusha nyinyi wote Wakongomani na dunia mzima, na pamoja na maadui wanaovamia nchi yetu kutoka nchi za nje. Yawezekana hii ni mara ya pili narudilia haya maneno. Ni kumbukumbu, nataka nikukumbushe wewe ambapo uliisikia, aidha wewe ulikuwa bado haujaisikia, na kuna baadhi ya wenye waliokuwa pale pale na wengine walisikia na wakaona na macho yao. Mnamo mwaka wa 2017, mnamo mwaka wa 2017, kipindi hicho kundi la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono lilikuwa kwenye mlima wa juu ya Kikonde, kushukia Kazimia, kushukia Kikonde. Basi kukaja mama mmoja kutoka Kinshasa, akaja na ujumbe wa Mungu, na ndio maana nawaambia kwamba ni lazima tujue chochote tunachokifanya pasipokuwa Mungu hakiwezi kuwa na mafanikio, na maneno ya Mungu hata yakawie ni lazima yatimilike, na manabii wadogo ni watu wasiojulikana, na maneno ya manabii wadogo hayazungumziwe sana ndani ya watu, lakini maneno ya manabii wakuu ndiyo yanajulikana. Sasa haya ninayokuambia ni maneno ya manabii wadogo, lakini waliwasema kipindi hicho, aidha waliyasema kipindi hicho, na ni lazima mtayaona na watu waliyaona na macho yao. Na ndio maana niliwaambia kwamba kitabu cha Wokovu 158 na kolo yake ya mwisho inasema kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari ya kila mwanadamu, inafaa. Si kila kitu ambapo ukiamini mpaka ukione. Unaweza ukaamini kitu ukione, kingine ukiamini hata ukikiona, ungojelee utakiona. Na kipindi kifikiria, basi ujue kwamba kitafikiria kipindi kile ambapo Mungu anafikiria. Mama huyo kutoka Kinshasa. Kinshasa ni wapi? Kinshasa ni kapitale ya kidemokrasia ya Kongo. Akapata ujumbe kutoka kwa Mungu, akatumwa na ujumbe kuja naho tarafa la Fizi. Mama huyo akaja tarafa la Fizi. Tarafa la Fizi linapatikana kwenye mkoa wa Sud Kivu. Akafika Baraka. Baraka inapatikana kwenye tarafa la Fizi, kwenye sekta ya Mtambala ndio inapatikana hapo. Basi mama huyo alikuja na ujumbe hapo Baraka, akaitisha makanisa yote, akawaitisha watu wote, akaitisha idara zote za serikali zikawa pale kwenye mkutano wake. Ulifanya juma mzima mkutano wa huyo mama. Na wakati huu sisi kama vile kundi la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono, Komanda Force numero 1, tuko wapi? Tuko Kalelenge, kule mlima ambapo unainukia Kikonde na unainukia Kazimia. Kazimia Kikonde inapatikana kwenye tarafa la Fizi, kwenye sekta ya Nganja. Na kipindi hicho ndicho kipindi tunatoka kupambana na jeshi la serikali, kipindi kile cha utawala wa Rais Joseph Kabila, ngambo za Lulimba, Lulimba kwenda mpaka Mapanda. Watu wakatoka kule wakakuja sasa mpaka kule mlima pale, watu wakiwa na mapambano.
Pale tunapambana na jeshi lile la FARDC kipindi kile cha utawala wa Mheshimiwa Joseph Kabila mnamo mwaka huu 2017. Basi hapo huyo mama alileta ujumbe wake, na hapo kipindi hicho wanajeshi ni wengi sana, wanajeshi ni wengi sana zaidi. Jeshi hilo kipindi cha FARDC ni jeshi lilikuwa natawaliwa sana na jeshi la Wanyarwanda na Wasomali, walikuwa wanajichanga wote, wanakuja kufanya mapambano ya kutupiganisha sisi, ya kupiganisha kundi la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, Commandant Force numero 1. Huyo mama akawa na ujumbe wake pale Baraka, aliufanyizia pale kwenye kuwa uwanja wa mpira wa vijana, na pale kwenye kuwa uwanja wa mpira wa vijana ndio kwenye kuwa etat major ya regiment leo pale Baraka, na pale kulikuwa majeshi ya ajabu wanakwenda kutufata kule. Kulikuwa vifaa vya ajabu, watu wanapita wanaenda Makikonde kutufata kule. Huyo mama akasema hivi, Yakobo, Mungu alinituma ili nije niwaambie nyinyi Wakongomani ya kwamba mali haya majeshi ya Wanyarwanda yanaowasumbua nyinyi Wakongomani haitawasumbua na haitafanya kitu. Na hii jeshi linayofuata kule kumfuata Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na kundi lake kule ambapo wanapatikana, hawa wote hawatarudi, watakuwa makapi. Hawa wote hawatarudi, watakuwa mbolea katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Haya ninayosema, fika Baraka, uliza watu Baraka, na wapo ambapo wengine wamekwisha patikana nje ya Baraka, aiza nje ya Fizi, aiza nje ya Kongo. Ninayo yasema haya wanayajua vizuri, hata serikali inajua hivi, serikali ya Kabila wakati walipokuwa kipindi kile waliotumika pale Baraka na Fizi nzima wanajua ya maneno. Mkutano ulifanya mwezi mzima huko pale Baraka. Mama huyo alisema ya kwamba haya majeshi yote mnayoona hapa na magari inapita tena, cha ajabu hayo hayo majeshi ya Kabila au Wanyarwanda ndio walikuwa wanaongoza hii nchi, ndio walikuwa pale kumkutano, wanazunguka hiyo mkutano. Huyo mama anasema bila woga, anasema hawa wote wanakwenda kufuata kundi la William Amuri Yakutumba, hawatarudia wote hawa, watabakia kule. Muone maajabu ya Mungu ambapo anafanya. Na ndio maana niliwaambia jana ya kwamba pasipokuwa mkono wa Mungu, Mungu pasipo kulinda mwanadamu wafanya kazi bure. Mungu pasipo kujenga wewe unafanya kazi bure. Na usipomtumainia Mungu wewe hauwezi kufanya chochote. Na ndio maana mnaona ya kwamba huyu Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionary mbeba maono, ni mtu ambapo hawezi tikisika, ni mlima. Mlima hawezi kutikisika. Na kuambia waliokuwa Baraka kipindi hicho ilikuwa ni hasara na hatari. Jeshi lilikuwa sasabu tiritiri. Mama anasema wote watakwenda kuisha. Mungu ananiambia kwamba hakuna atakayeweza yule William Amuri Yakutumba. Na mnukulu yule mama waliokuwa Baraka pale, kama nasema bongo anasema dola kubwa, anasema bongo. Wenye kuwa Baraka wasema ya kwamba Mbuto unasema bongo. Mude mila diseti Baraka pale. Haya maneno yalisemeka pale. Mkutano ilifanya juma mzima iko Baraka wanafanya mkutano pale. Huyo mama anasema mimi si mjinga, kutoka Kinshasa kufika hapa Baraka, aiza kutoka Kinshasa nifika hapa tarafa la Fizi niharibishe dola 800, dola 800 juu kuja kusema maneno ya uongo tu. Ila nawaambia ya kwamba yule Yakutumba ambapo wanamfuata kule hawatamuweza. Na nukulu maneno ya huyo mama, alitoka Kinshasa kule, na huyo mama alimaliza ziara yake yote. Huyo mama akamaliza ziara yake yote pale Baraka, hakuna aliyomzuru, na Wanyarwanda walikuwa pale, na mama alirudi akarudia mpaka Kinshasa, na mpaka leo huyo mama iko Kinshasa. Sasa waliopata ile ujumbe pale Baraka, kuna wengi wamekwisha kusaulika, na kuna waliopata hiyo ujumbe pale Baraka, kuna wengine mpaka leo wanakumbuka, ina kumbukumbu yake wanaikumbuka, na wengine waliona na macho. Unaona mambo ya Mungu, kuna vitu mtu anaweza kavisema leo na vinaonekana leo leo, na kuna vingine unaweza kuvisema hata kesho vinaonekana kesho. Mimi nakuomba kuwa na imani, kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Sasa maajabu ya huyo mama ilionekana. Sisi tuko wapi? Tuko kule kumilima ambapo inainukia Kazimia na Kikonde. Jeshi la FARDC likaenda kutufata pale. Tena walienda siku watu wako kumafungo. Angalia ajabu ya Mungu. Na ndiyo maana unakuta kundi la William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire mbeba maono, Komanda Force numero 1, ni lenye kuheshimu Mungu, lenye kuabudu Mungu, lenye kumweka Mungu mbele. Hata kama madawa yapo, miti yaliumbwa na Mungu na dawa zote ziliumbwa na Mungu, na Mungu aliumba vyote vimsaidie mwanadamu, lakini hauwezi ukaweke dawa mbele. Weka kwanza Mungu mbele, kwa kuwa Mungu ndiye anabariki ile dawa na Mungu ndiye analaani ile dawa.
Na hata kama kuna watu wanaabudu milima, ni Mungu aliyeumba milima. Na hata kama watu wanaabudu vingine vingine, ni Mungu aliyoviumba na akawapa nguvu. Mungu alipeleka nguvu zake kwa kila kitu, hata majani na nguvu. Lakini ndugu yangu nikwambie, haya maneno utayaona mzaa, lakini nakwambia ni picha hii, ni video utakuwa unaiona na utakuwa unarudilia ya maneno yangu. Hata kuna siku utaitafuta utaipata. Ona maajabu ya Mungu na mkono wa Mungu ulioonekana hiyo mwaka ya 2017. Huyo mama kumaliza tu maneno yake kurudi Kinshasa, jeshi likatufata pale Kikonde. Na hiyo siku ambapo jeshi litufata, tuko wapi? Tuko milimani kule, tuko mupori, tunakimbia, tuko mupori. Tunakuja tunafurushwa kule ngambo za kule kote kule, tunatoka tunaacha mamingine kule, tunakuja ikala mule mupori. Hiyo siku ikaonekana uongozi juu sisi tunatembea na Mungu, tunatembea na kanisa, tunatembea na neno la Mungu. Uongozi ukasema ni lazima tushinde kwenye mafungo. Watu wakashinda kwenye mafungo. Wanaokumbuka watakumbuka. Tena watu walikuwa chini ya migomba ya ndizi. Njoo kwenye watu wanakwenda kufanyizia kifungo siku hiyo. Ona mkono wa Bwana ulioonekana siku hiyo. Ona maajabu ya Bwana iliyotendeka siku hiyo. Nakwambia kama hujaonaka mkono wa Bwana, lakini Bwana yupo na anatembea. Na Bwana anatembelea watu wake wale wanayomcha na wanaomheshimia na wale muabudu kwa haki na kweli. Nakwambia ndugu yangu Mkongomani, ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujifariji na ni jambo la matumaini na ni jambo la faraja. Siku hiyo uongozi ukasema ni lazima leo watu washinde kwenye kifungo. Watu walikwenda kwenye kifungo siku hiyo. Tena watu walikwenda ikaa chini ya migomba, ndio watu walienda fanyia kifungo siku hiyo. Kumbe Mungu anataka mkono wake uonekane kwa watu wote. Mkono wake uonekane kwa Wakongomani wote. Mkono wake uonekane kwa serikali ya Kongo siku hiyo. Sisi hatujue, Mungu kumbe anajua. Na ndiyo siku adui anapanga aje atushambulie. Najua watu watakumbuka sana, watu wa Kikonde, watu wa Sebele, watu wa Kazimia watakumbuka hili ambapo nitawakumbusha. Kuna wengi labda wengi wanasaulika haraka sana. Watu walishinda kwenye kifungo. Watu walipofikiria saa 9 za mchana, saa 9 za mchana kifungo, watu hawajamaliza kifungo, masaa 10 zinakosa. Watu wanaanza fikiria ili kufungua ni magharibi saa 11. Adui anakuja kutufata pale milimani pale juu ya Kikonde na juu ya Kazimia. Adui anatoka Kikonde anapanda, adui anatoka Kazimia anapanda kutufata sisi. Hona maajabu sasa ambapo Mungu alifanya. Na ndiyo maana nasema mtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambapo hutatikisika. Mungu ni mwema kwa walio wema, na Mungu anawatendea wanyonge na wenye haki na kuwapa haki yao. Siku hiyo adui alifika. Naona maajabu sasa Mungu gisa anafanya. Hapo tuko na galo mbili tu ya masase. Galoni ubu galo, bugalo, bugalo ubu. Bangine banabuitaka bukatoto buwili wa masase. Adui anakuja njia ya Kazimia, adui anakuja njia ya Kikonde kutufata pale. Na tuko mkifungo. Masasi inaanza lia. Uongozi uliamua tuombe Mungu tufunge ibada. Tuangalie jinsi tutakabiliana na adui. Hona sasa mkono wa Bwana ulitokea. Na siku hiyo hiyo zile galoni mbili za masasi, vijana walishuka hapo na adui mpaka Kazimia na kushika Kazimia. Vijana walishuka na adui mpaka Kikonde na kushika Kikonde. Waliokwenda Kikonde wanaendelea wanafika mpaka Sebele. Mzee anawaambia wanaambia mzee tunafika Sebele. Mungu wa ajabu. Mzee akashangaa, mzee akacheka. Akawaambia watoto murudieni kwanza kidogo. Mzee alihofia nini kuambia watoto warudi? Watoto walikuwa wanapenda mzee tunataenda mpaka Baraka, tunataenda mpaka Baraka. Adui ana nguvu, tunataenda mpaka Baraka. Sasa wa vijana walitaka kutumikisha ile nguvu ya ujana na ile nguvu ya Mungu ambapo walikuja wanaipata kule kwenye kifungo. Walikuwa na ujasiri. Yaani adui aliona wale wa vijana kama wanajeshi wa ajabu sana. Kumbe adui alijikuta anapigana na malaika wa Mungu. Mzee alihofia masasi ni kidogo, akaambia watoto rudieni. Asema mzee, tulisha récupérer maboksi na maboksi ya masasi huko. Tulisha récupérer mabunduki na mabunduki huko. Inatuwezesha mpaka tuende mpaka Baraka. Mzee asema ni vile. Walioshuka Kazimia, asema mzee tulisha kwa Kazimia. FARDC na kimbia. Wakabebana nao.
Kwenda nao mpaka Ubwari kashikwa muiyo 2017. Hiyo ni maajabu ambapo Mungu alionyesha. Na nataka nikukumbushe ndugu yangu juu ya kwamba panapo Mungu hakuwezi shindwa na chochote. Kwa kuwa mwanadamu anapanga na Mungu anatimiza mapenzi ya mwanadamu. Kuna swali watu waliswali, sababu gani sasa kama mlikuwa na mkono wa Mungu huyo mkaishia hapo Ubwari na mkatoka tena hapo Ubwari? Kuna watu waliouliza swali hili, lakini nataka nikujibu ya kwamba utakwenda kusoma kitabu cha Mhubiri 3:1 kuendelea pale mpaka 3 utapata jibu. Kila wakati na majira yake. Yale yalikuwa yajafikiria yale majira. Sasa wakati wa majira yale ndiyo hii. Inaomba mimi na wewe sasa tumwamini Mungu, tuambatane mkono kwa mkono, tufanye kazi pamoja ili Mungu atimize mapenzi yake. Amen.